Karibu tena katika msururu wa uchambuzi wetu wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jina langu ni Bwana Geoffrey Junior. Leo hii tutazungumzia vigezo vya kuzingatia katika kuchambua tamthilia hii. Vigezo hivi ni kama vile dhamira, lengo, muwala, usuli, mandhari, wahusika na falsafa. Kwanza kabisa tutazungumzia kigezo cha kwanza ambacho ni dhamira au lengo au mintarafu au kusudi. Hii ni jambo linalokusudiwa na mwandishi katika kutunga kazi yake ya fasihi. Kigezo cha pili tutazungumzia ambacho ni maudhui. Haya ni jumla ya maswala yanayozungumziwa na mwandishi. Kigezo cha tatu tutazungumzia muwala. Muwala ni mtiririko wa vitushi katika kazi ya fasihi. Kigezo cha nne tutazungumzia ambacho ni wahusika. Wahusika ni viumbe ambavyo mwandishi ametumia katika kujenga kazi yake ya fasihi. Wahusika wanaweza kuwa ni wanyama, binadamu na kadhalika. Kigezo kingine ni mandhari. Mandhari ni mazingira au mahali ambamo wahusika wanafanyia kazi yao ya fasihi. Yaweza kuwa barabarani, nyumbani, shuleni na kadhalika. Kigezo kingine ni falsafa. Falsafa ni msimamo wa mwandishi katika kazi ya fasihi. Kigezo kingine ni usuli. Usuli ni asili au hali inayomchochea mwandishi katika kuandika kazi ya fasihi. Usuli wa mwandishi waweza kuwa ni uongozi mbaya katika jamii au ufisadi ambayo mwandishi ameweza kutumia katika kujenga maudhui yake. Shukran.